Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani wengi tunafahamu, kama wewe ni mdau wa burudani nchini Tanzania, basi unaweza ukawa unamfahamu vizuri ama unaelewa vizuri nikitaja jina Nay wa Mitego. Anajiita The True Boy, moja kati ya wanaharakati wakubwa kabisa nchini Tanzania. Ukimtoa Roma, nadhani Nay ndiye ambaye anaweza kawa sehemu ya wakosoaji wakubwa sana ya mihimili ya kiserikali pale ambapo wanapoona wao inaenda kinyume na mahitaji ya raia, na ndio maana inafikia hatua Nay anajiita msemaji wa watoto, msemaji wa watu wazima, msemaji wa wamama, wanaume na kila mmoja, ili mradi ni raia wa Tanzania, mpaka akafikia hatua kujibatiza jina na kujiita yeye ndiye rais wa kitaa. Nini anamaanisha kujiita kuwa yeye ndiye rais wa mtaa? Hii ina maana kubwa sana kwa upande wake, akimaanisha kwamba mtaa unaelewa ni nini ambacho anakifikisha na mtaa unatamani yeye azidi kuwawakilisha siku hadi siku. Hii inakuja kutupa maana kwamba ina maana Nay wa Mitego ndiye ambaye anawasemea raia katika nchi ya Tanzania pindi ambapo wanakuwa na magumu, pindi wanapokuwa na shida mbalimbali. Sasa bana, usemaji wake huenda ukawa ukamweka katika matatizo makubwa zaidi, kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa kwanza akiwa anakamatwa, kufungiwa nyimbo zake na BASATA na mambo kama hizo, lakini hivi karibuni alitajwa miongoni mwa vinyang'anyiro vya tuzo ambazo zilijitokeza ama zilitangazwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania, nikimaanisha BASATA, kwamba wasanii wapeleke mapendekezo yao na wangependa kuwania vipengele gani. Basi Nay alikuwa ni moja kati ya hao wasanii ambao majina yao yalipelekwa kule ambako yeye anaweka wazi kwamba kilichokuwa kimesababisha yeye kuonekana katika hizo kategori ni uongozi wake ambao ulipeleka jina lake kwa kategori tatu, akakatwa mbili, akabakizwa moja ya msanii bora wa hip hop, wakati yeye anasema uongozi wake uliomba apeleke wimbo bora wa mwaka, lakini pia msanii bora wa mwaka wa hip hop na kategori nyingine ya tatu. Anasema hizo zote mbili zimekatwa, amebakia wa sehemu moja ya msanii bora wa mwaka. Sasa anasema anashindana msanii bora wa mwaka wakati hana wimbo. Kuna maana gani ya yeye kushindana? Ndo akaamua kujitoa rasmi katika kinyang'anyiro hicho. Lakini pia Steve Nyerere alimwataki kusema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wa kupinga serikali, lakini pia wana mlengo fulani wa chama, jambo ambalo alilipinga vikali Nay wa Mitego na kusababisha haya ambayo huenda wengi wakamuonea huruma, huenda yakazua mengine makubwa zaidi, ila kikubwa ambacho amekataa ni kuuza utu wake ama kuacha katika kuamini kila anachokiamini. Hebu kuja kwanza tumsikilize hapa akizungumzia kuhusu tuzo, ndipo tutakapokuja kunielewa ni nini kilichomkumba Nay, kwa nini ameamua kujitoa kabisa kwenye tuzo hizi.
Na sababu nyingi tu za msingi. Niyo kama sio kwa ubaya, maybe nitashiriki mwakani. Na sababu nyingi tu za msingi. Niyo kama mkiwa kama waandishi mnaweza mkanielewa zaidi, kwa sababu baada hapo maybe sitohitaji maelezo mengine yoyote.
Bwana umepiga.
Unamaanisha nini Nay? Mbona umetuacha kwenye njia panda mzee wangu?
Nilikuwa kwenye category kama tano ambazo uongozi wangu uli request baada ya kupata simu kutoka kwa wadau ambao walihitaji mimi nishiriki kwenye tuzo, but mimi nilikataa. Nisema na wajua BASATA tuzo ni za BASATA. Nyi waandishi mnajua mimi na BASATA always huwa tunavutana. Sema acheni niendelee kufanya muziki wangu na waheshimu BASATA, najua ni serikali, lakini mimi na watu wa BASATA hatujai kwenda sawa. Achaneni na hizi tuzo. Umeelewa? Wakasema no, shiriki, vitu vimechange. Nikawapa hilo jukumu uongozi wangu. Nikamwambia mimi simo. Mnajua nilichofanya mwaka jana. Angalieni kipi mnaweza kufanya, siwezi kuwapinga kwa sababu nyinyi uongozi wangu. Wakakaa na baadhi ya wadau waka request categories 5. Nyimbo zikaingizwa 3. Baada ya categories kutoka, nimebakiwa kwenye category moja. Sio mbaya, sio kosa. Umeelewa? Lakini category hii ulioniweka Ya msanii bora wa hip hop wa mwaka. I make sense. Kila msanii ambaye yupo kwenye ile category yupo kwenye kinyang'anyiro cha wimbo bora wa mwaka. Ili ukimpa tuzo ya msanii bora wa hip hop wa mwaka, ana wimbo kwenye category ya wimbo bora wa hip hop wa mwaka, si ndio? Mimi nipo kwenye category ya wimbo na msanii bora wa mwaka, sina wimbo wowote. Unanipa tuzo ya nini? Nashiriki ili iweje? Sina wimbo.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya Nay akiweka wazi kabisa kufungua kile kilichokuwa kinaendelea.
Hiyo kama
Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yaliibuka juu ya BASATA na stuff kama hizo. Nay akaamua aweke wazi kabisa msimamo wake kwamba ameamua kujitoa, huenda akashiriki mwakani, lakini kwa mwaka huu hawezi kushiriki kabisa. Lakini wengi wanamwataki kwamba Nay ni mtu wa Chadema, ni mtu wa vyama vya upinzani, na ndio maana hata hizi tuzo pia anazipinga, kitu ambacho yeye mwenyewe amekanusha vikali sana na kuomba watu ambao walizungumzia swala hilo basi kumtaka radhi, kwa sababu yeye si muumini wa chama chochote kile katika sehemu yoyote ile, isipokuwa yeye ni mtetezi wa wanyonge, na anasema yeye anazungumza kwa niaba ya mtaa. Nay alitoa maelezo zaidi.
Unaelewa? Mimi nikikupenda kama kiongozi, nitakupigania, nitakupambania. Mimi nikikukubali kama mwandishi, mimi na wewe tutakusapotiana. So mimi ni tofauti na wasanii wengine wengi, mnajua ni wasanii wa CCM. Mimi sio msanii wa Chadema, mimi sio msanii wa CCM. Mimi ni msanii wa Tanzania. Done. Kwa chochote kitakachohusu wa Tanzania, mimi nitakiimba, nitakizungumza kwa hali yoyote ile. Hiyo ndio tofauti yangu mimi na wasanii wengine. Hii ndio tofauti ya mimi na wasanii au baadhi ya watu wa vyama fulani. Umeelewa? Mtaonekana hivyo kwa sababu labda sikubaliani na mambo yao. Mimi sio mtu wa kupangiwa vitu, mimi sio mtu wa kufuata mkumbo. Mimi naishi kwenye kile ninachokiamini. Nilizaliwa hivyo na ndivyo ninavyoishi. So kwanza kabisa alinikosea kuniambia mimi ni msanii wa chama fulani. Mimi sio mwanachama wa chama chochote cha siasa. Mimi leo mimi sio mwanachama wa chama chochote cha siasa. Umeelewa? Mimi nikikupenda kama kiongozi, nitakupigania, nitakupambania.
Yes, huo ni msimamo wa Nay wa Mitego ambao wengi wamekuja kucomment kwamba misimamo yake ndio inayomweka katika matatizo, ndio inayomfanya afungwe jela, ndio inayomfanya viongozi wengi wasimpe imani, ndio inayomfanya baadhi ya nyakati asizipate hasa katika kupromo kazi zake na mambo mengine kama hayo. Lakini vipi wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji, unahisi ni sahihi kunyimwa tuzo ama kunyimwa heshima yake kwa sababu ya misimamo yake, au inabidi tuangalie namna gani mtu huyu anatakiwa atumike, namna gani mtu huyu anatakiwa athaminiwe na kusikilizwa? Wengi tunafahamu alikata kabisa uhusiano na BASATA, akasema nyimbo zake atafanya mtaani na zitaenda mtaani. Alivunja mpaka media tours karibia mwaka mzima, hapigi apeleki wimbo redioni wala hapeleki sehemu yoyote, nyimbo zake zikawa zinauzika mitandaoni, lakini pia na mtaani, na bado alienda. Lakini mwaka huu akafungua rasmi zile media tour na akafanya matangazo, akafaka promo nyimbo zake katika radio tofauti tofauti, jambo ambalo lilibadilisha msimamo wake. Lakini kuhusiana na tuzo pamoja na kushutumiwa kwamba yeye ni msanii wa chama fulani, hayo ndio alikuwa maneno yake. Nini ujumbe wako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Nikutakia ufuatiliaji na wanachama mwema, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kutana on notification na kulike video zetu popote pale ulipo.